Hapa kwa ajili ya kujiandaa na hamasa ya mchezo wa Jumapili. Hichi ni kikundi bora cha kushangilia Tanzania. Sisi tunaandaa vikundi viwili cha Yellow Bees na Green Bees. Sasa hivi tuna focus na kukiunda kikundi cha Yellow Bees kikae sawa, kiwe na nguvu na kikashindana kwa kishindo. Nafikiri umejionea vijana wanapatikana hapa. Hawa ni watu ambao wamejitolea kwa ajili ya klabu yao kuunda kikundi kikubwa chenye nguvu kwa ajili ya kwenda kushangilia. Nawaambia Mwarabu hana pa kuchomokea. Ari ambayo unaiona hapa, nguvu ambayo unaiona hapa, kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans yupo tayari kwa ajili ya siku ya Jumapili inshallah. Kama sasa hii kwanza tunaianza kwa mechi za kimataifa. Tumeweka vikundi maalum kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwanza Afrika wajue Young Africans. Vikundi vikishakomaa hivi tunakuwa tunahama nako mikoa, Dodoma, Singida, wapi tunaenda nacho. Na sababu tumehamia Chamazi, kuna jukwaa na katulichukua pale Chamazi. Tuiombe kikundi chote kikae pale kwa ajili ya kushangilia. Jukwaa maalum pale Chamazi. Kama vile tushangilie pale.
Mara kadhaa umekuwa ukiwaambia ukweli mashabiki wa Young Africans kuhusiana na mechi hii. Hebu zungumza nao kwenye mchezo namna gani unaona
Huu ni mchezo mgumu dhidi ya Mwarabu, lakini mchezo muhimu kwetu sisi. Hatuna ambacho tunahofia. Tumejiandaa vizuri na ninaamini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi ambayo tuko nayo, kwa ubora ambao tuko nao, Young Africans zinakwenda kupata matokeo mazuri. Hatuna wasiwasi wowote, japo tunawaheshimu Monastir, tunajua quality yao, lakini hatuna mahali tunahofia. Ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo muhimu kwa Young Africans. Lazima tukachukua alama tatu, lazima tukapambane kwa jasho letu lote, tuchukue alama tuweze kufuzu kwenda robo finali. Hawa mashabiki wote hawa wanaitaka robo finali na inshallah tutakwenda robo finali siku ya Jumatano.
Vipi kuhusiana na Bernard Morrison ameonekana mazoezini, pengine anatarajiwa kuwepo sehemu ya mchezo?
Morrison ameanza mazoezi ya utimamu wa mwili. Kuna kiwango ukifika ndio unapitishwa uingie kwenye mazoezi ya ufundi. Kwa hiyo tunasubiri ripoti ya jopo la madaktari kutuambia Morrison amefikia wapi kwenye utimamu wake wa kimwili, then aweze kujoin kikundi pamoja.
Performance na kiwango cha wachezaji kinaonekana uwanjani, lakini kama vile injinia pia anatoa hamasa kwa mashabiki kwamba kuna uwezekano wa kombe kuja Tanzania, kikombe cha CAF. Na pia ambaye msemaji alikuwepo uwanjani akizungumza akisema kwamba pengine Tanzania kuna timu itakuwa ya kwanza kupata kikombe hicho hapa Tanzania.
Na hiyo timu ni Yanga inshallah. Ndio timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika hapa.
Na hiyo timu
Inshallah hiyo timu itakuwa ya kwanza Yanga. Nyie hamkumuelewa vizuri rais. Ameandika vitu hayakusema. Mimi ndo nilikuwa pale. Rais amewaambia wanachama, malengo makubwa ya Young Africa ni kutoa ubingwa wa Afrika. Na haya malengo ameweka kwenye uongozi wake. Lazima tuweze kutoa ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo ubingwa wa Afrika kutoa kuna hatua. Huwezi kuanza tu baba ukataka kuchukua ubingwa wa Afrika. Kuna hatua, na hatua ya kwanza ndio hii ya Jumapili. Lazima tushinde twende kwa robo finali. Fika robo finali kuna hatua tatu kuwa bingwa: robo, nusu na finali. Kwa maandalizi sasa hivi kwanza twende robo finali, tukishafika robo tunapiga sababu kuelekea hatua ya finali kuchukua ubingwa. Nawaambia tena inshallah timu ya kwanza kuleta ubingwa nchi hii ni Yanga. Mmebishabisha, mmebezabeza, lakini najua ukweli mnaojua. Timu yenye ubora nchi hii ni Yanga na italeta kombe la Afrika hapa inshallah.
Kamwe tutarajie kuiona hamasa hii katika michuano yote au ni ya kimataifa?
Nishamjibu mwenzio hapo, mimi niko wapi?
kwa upande wa kimataifa tunafahamu kunakuwa na namna ya kurejea, kuna wachezaji bora wawili na mlifanikiwa pia kumwingiza Bakari Nondo kikosi cha CAF na pengine tueleze kuna wachezaji wengine wanazungumza nini kuhusiana na jambo hili, tuone ushindani wao pia na wachezaji wengine kutoka mataifa mbalimbali.
Sisi tunataka timu yetu iende mbele. Haya malengo mchezaji mmoja kuingia kwenye kikosi bora ni malengo binafsi. Sisi kama taasisi tunawapa moyo wachezaji wetu waweze kupambana, timu iende mbele. Ndio malengo makubwa ya Yanga. Haya ya Mwamnyeto, sio ya Aucho, ya nani, yakitokea tunashukuru Mungu, lakini malengo makubwa ya Yanga, timu yetu iende robo finali, iende nusu na tuchukue ubingwa. Kwa hiyo tunajiandaa na tunafocus kwenye jambo hilo
Milioni za Mama Samia kama vile bado mnazitaka sana.
sana sana sana. Sasa hivi tuna 30 na inshallah kwa maandalizi yanavyokwenda tutafunga robo finali tushafika 50. Sasa hivi tuna 30, robo finali mpaka tunafuzu mechi ya mwisho ya Kongo tutakuwa tuna 50 inshallah. Na tumemkaribisha mama. Mama tunaamini ndiyo mlezi wa wananchi wote. Tunamwambia mama yetu kipenzi, rais wetu Samia Suluhu Hassan, Jumapili tunajua utakuwa uwanja wa Uhuru, na hapa uwanja wa Uhuru ni karibu kabisa na watoto wako, ndio tunafanya jambo kubwa hapa uwanjani. Tunakuomba mama, Toka hapa njoo pale Benjamin Mkapa, njoo uone wanao tumepeperusha vizuri bendera ya Afrika, bendera ya Tanzania, tumepeperusha, unapata furaha. Furaha hii mama asipata akiwa nyumbani, akimaliza jambo lake hapa uwanja wa Uhuru, aje yoe Tanzania ikiwakilishwa vizuri na Yanga Afrika, michuano ya Afrika. Huu ombi la mama yetu Samia, na ninaamini mama ni mwananchi na atakuja kuungana na wananchi wenzake siku ya Jumapili inshallah. Nimeona mama ana mbambamba anatembea na keshi. Goli tano, goli tano nimewambia mpaka tunafika Lubumbashi. Tunarudi hapa tutakuwa na milioni 50 tayari kwenye akaunti.
Nataka kumalizana na mwana Simba mapema kama ambavyo mlianza na TP Mazembe mapema mlikuwa mna goli mbili, inawezekana?
Ni mipango sisi Yanga Africa tukiangalia tumefunga magoli mengi ndani ya dakika 15. Kwa hiyo inategemea na mpinzani anakujaje. Lakini malengo yetu sisi ni wananchi wapate furaha dakika ya kwanza mpaka ya 90. Ndio malengo makubwa ya Yanga. Watu wote hawa hawawezi kuja kupata burudani hapa wamekaa kimya. Sasa magoli yafungwe, ni magoli yatafungwa inshallah.
Sawa, zungumza nao wengine ambao hawajajitokeza hapa kwa ajili ya mchezo huo pia.
Niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, mnachokiona hapa ni sample ya vibe ya Jumapili. Tumesema ni full house, ni full shangwe. Na shangwe ndo kama hili sasa. Hii ni sample. Dozen nzima mtaipata Benjamin Mkapa.
Kuna mikoani yale ambao wanakuja huku Tanzania.
Wengi mno, wengi mno. Tumepanga tuwe na paredi ya ubingwa pale siku ya Jumapili. Mchana tutoke mapema kuja uwanjani. Kwa matawi yote ya mkoani wameshaanza kufanya booking. Tuna magari matatu, tuna magari manne yanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushangilia. Kwa hiyo nimewaambia wana Yanga, Jumapili Yanga yote inahamia hapa. Yanga yote inahamia hapa. Ukikaa nyumbani wewe Yanga unaangalia zote, wewe utakuwa sio mwenzetu. Yanga yote itakuja hapa, tutaenea wote humu ndani, full house tunakwambia.
Utaenea hali.
Tunaenea wote humu ndani Jumapili inshallah. Wote tunaenea.
Wataka wasipumue.
Mwarabu anatakiwa aone kama hivyo. Mwarabu anatakiwa aone amekuja mahala ambako siko. Kwa hiyo Yanga wote tutaenea humo Jumapili wote.
Alafu nasikia mchezo wa Mazembe baada ya huu mnaenda kurelax.
Tutaongea baada ya kumfunga Mwarabu chao.
Shukrani sana.
Bwana, kutoka hapa kwenye uwanja wa Uhuru, uwanja pekee ambapo mbele yako ni mashabiki wa klabu ya Yanga, wanachama wa klabu ya Yanga, ama naweza nikasema wapenzi wa klabu ya Yanga, ifahamike hivyo. Wanachokifanya sasa hivi ni kushangilia ama kuelekezana jinsi gani ambavyo wanakwenda kushangilia kuna mchezo wao wa pekee kabisa, mchezo wa marudiano, mchezo ambao utapigwa pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili, siku ya tarehe 19 kati ya Yanga dhidi ya US Monastir. Kipi ambacho kitakwenda kutokea? Je, Yanga wanaweza kupata ushindi kwa mara hii? Hebu tuwatazame.